Karibu mwanafamilia wa Henge TV, na ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, tafadhali subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa. Asante. Na mambo yanazidi kupepea kwa uzuri na kwa ndani zaidi katika tamthilia yako pendwa kabisa ya The Revenge. Tumeona mambo mengi, mgonjwa kaamka, lakini vizaazaa ni vingi, lakini mgonjwa kaamka, lakini amemtaja Miran kuwa ndo yeye alimsukuma. Lakini yote ya yote, hii ni Henge TV, mimi ni Ima the Lightweight Man. Make sure kwamba una subscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele ili usipitwe na chochote tu pindi tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa. Leo nakusogezea kibao kizuri kabisa kuhusiana na mgonjwa kaamka, lakini mambo yanazidi kuibuka mengi mengi. Na katika upande wa pili Lea ni na Aziza. Aziza kakabwa roba ya kweli na Lea ni, lakini yote ya yote utapata kujua mwenyewe kupitia hapa hapa moja kwa moja na kupeleka ukashuhudie nini kimejiri katika tamthilia yako pendwa kabisa, bila kukupotezea wakati. Make sure kwamba una subscribe ili uwe mwanafamilia bora wa Henge TV ili upate uhondo mnono wa tamthilia yako pendwa kabisa ya The Revenge. Twende ukashuhudie nini kimejiri usiku huu wa leo katika tamthilia yako pendwa kabisa ya The Revenge.
Jana Bibi Aziza bwana amekabwa. Jana kakabwa na Rehan.
Bwana Mm?
Kaminya. Mama kakohoa yule hatari. Ila bibi mbaya yule, bibi mbaya sana yule. Yaani sijui mwisho wake utakuwaje.
Rehan kavunja ukimya.
Kwa sababu jana wanatafuta ile barua. Nesi aliwaambia kwamba kuna barua baba yako alihitaji alipozinduka kwenye gari ya wagonjwa. Kwa sababu barua, yani Miran na Rehan hawakumbuki chochote.
Mm.
Na wakati ile nguo ilikuwa ina ile barua, lakini hawakumbuki kitu chochote. Sasa Rehan na Miran wakawa watafuta barua itapatikana wapi, itakuwaje? Wametafuta, msaidizi akasema labda itakuwa ameangusha nyumbani, ngoja tuende nyumbani. Ndio kaenda nyumbani. Kufika pale Aziza kaingia ndani ya nyumba, katoka hospitali kumuona yule bwana.
Mm.
Kwa sababu bosi alipigiwa simu, Elif yupo huku.
Mm.
Elif naye na lake anahangaika na roho. Sijajua Elif aidha kamuona mtu aliyemsukuma au yeye mwenyewe ndo muhusika.
Au la.
Na kama Elif ndo muhusika ndo anarudi yale yale. Mtoto kama yule mtu mzima kama aanguke kiasi kile inawezekanaje?
Na ule mtoto hawezi, hawezi.
Umeona? Kwa hiyo hapo kuna mawili, aidha yeye mwenyewe ndo muhusika au kuna mtu kamsukuma alafu Elif kaona, kwa sababu Elif anahangaika anataka kusema ukweli nani amemsukuma.
Kamuona mtu lakini anaogopa kutaja.
Nina wasiwasi. Na kwa mara ya kwanza alipoambiwa kwamba yule bwana kaamka akahamaki. Vipi? Amemtaja mtu alomsukuma. Umeona? Kwa hiyo kuna kitu kinaendelea kwa Elif, sijajua nini kilikopo nyuma ya hiyo panzia ya ubibie.
Mm.
Na ukiacha hivyo, jana daktari amemtaja mtu aliyomwekea damu mgonjwa.
Mhm.
Kwa sababu mgonjwa kabla hajaamka alipata kama degedege fulani hivi. Alipata degedege ndo akaambiwa kwamba damu aliowekewa inawezekana ikawa haiendani na yeye. Damu ni grupu moja lakini haiendani na yeye, ndio maana kapata hiki kitu. Ila tunaenda kufanyia matibabu. Wakauliza nani kamwekea damu?
Katajwa.
Katajwa, lakini sasa shida ni kwamba yule bwana kuandika jina lake Miran, kaandika jina la uongo.
Mm.
Akataja ile jina, huyu ni nani? Ndugu yenu wa karibu. Akasema a, hamna hata mtu mmoja ambaye ametoa damu hapa kwenye kwa sisi ndugu. Itakuwa watu wengine tofauti. Huyo ni nani?
Wamejitolea.
Kajitolea nani? Sasa wale wana mambo mengi kwa sababu hata hawajui nani katoa ile damu.
Mm. Haya.
Ya nam, mambo ndio yalivyokuwa katika tamthilia hii ya The Revenge. Tumeshuhudia vitu kadhaa ambavyo vimetokea, na katika episode inayofuata usikose ili uwe wa kwanza kupata kabisa episode inayofuata. Make sure kwamba umesubscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele ili pindi tu tunapokuwekea katika channel yako pendwa kabisa upate notification kuwa chombo kipya kimeingia, episode mpya imeingia. Hii ni Henge TV na mimi ni Ima the Lightweight Tukutane episode inayofuata hapa hapa Henge TV. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia bora kabisa wa Henge TV na uwe karibu kufuatilia tamthilia yako pendwa kabisa ya The Revenge kupitia hapa hapa Henge TV. Tukutane siku ijayo ama episode ijayo kupitia hapa hapa Henge TV.